Umesoma, uko na makaratasi, kwani ujienjoy maisha yako? Watu wangapi wamesoma wenye wanakaanga pale archives? Mi ni mtu naenda embassy hivi napewa, by the time nimefikia pale sipewi visa. Mimi nishakuwa citizen. Watu wangapi naonanga wamekaa pale archives? Kwani mtu mmoja ndiye alinitongoza hapa kutoka Kenya, huyo ndiye alikuwa wa mwisho na wa kwanza. Wewe wacha kutusi mtu mwenye anajielewa. Nyinyi mnaona huyu mtu ni wazimu. How I pay my bills? How nakaa aje hii nyumba? Usifikirie gift ni kila kitu, wewe fikiria vitu ya online. Nishakuwa citizen. Si jana mkuona? Juzi, ilikuwa juzi ama ilikuwa lini? Hamkuona? Mimi sasa ni automatic. Akina Amanda walikuwa nasema sitawahi pata makazi. Mimi siolewi. Sasa mimi ni mtu wa kusafiri US, UK, kila kitu. Nikishaona 2027 ni mtu fulani ameingia kwa kiti. Thank you, sorry, thank you darling. So, kazi ya mtu ni let down ati nikose lazima nijienjoy. Alafu nyota ya mtu itabaki kuwa nyota ya mtu. Mi sio lazima ati niolewe kama watu wengine ndio nifanikiwe. Unaona ule Mungu nakwanga nimesifu Mungu peke yake. But watu online wasikuja kunifanya nikatae Mungu, nikuje niwasifu. Hiyo nayo mtasahau.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na huyo ukiwa wakati uko na do, usiongoje wakati tutakuja kukuchangia. Enda hospitali nayo India. Thank you. Hiyo pesa unapeana wakati uko mgonjwa, enda nayo India ufanyiwe operation. That is the best. Kwa nini unapenda kudanganya? Wewe ndio feki watu kwa kina Boscan, sio mimi. Mungu anawapunish because ya msikiangi watu. Hizo gift unatuma tuma ovyo ovyo. Enda kwanza ufanyiwe governor punisher. Sio governor. Yeye ni mfanyikazi wa governor. Ni mgonjwa. Mwambieni afungue video call kama anajiamini. Mwambie afungue video call. Mtastuka hapa, mtasema huyu Geoffrey anachulia vitu aje. Hivi. Amefura mpaka hapa hivi. Alafu ni kafupi. Kaambie kasimame. Mtacheka, mtasema kweli huyu Geoffrey ni hatari kwenye lango. Ako na hii goita anafaa hapa, anaenda afanyiwe operation. Ati mimi unakuja kuniuliza maswali. Hai. Wewe endelea kutuma badala ujikute India. Mimi nikuwe mgonjwa na niko na pesa, badala nikimbie kwanza nitibiwe. Sandra alienda akammeet. Aliniambia Geoffrey, huyu hapana. Wenye mnafikiria nitakuja Kenya, sikuji Kenya saa hii, hata nipate makaratasi. Kenya nitakuja watu fulani wakitoka kwa serikali, because najijua. Siendi Kenya because ya show off. Nitakuja Kenya wakati watu fulani watatoka kwa serikali. Hivyo tu. Wacha nijaribu 2027 kama kuna watu wataenda home ndio nikate ticket nikuje. Punisher, una drive mtu wako kwa serikali, siwezi mtaja huyu, so huwezi nistua wewe, huwezi nistua. Gari unatembeza ni ya mtu wako kwa serikali, nothing else baby bitches. Kuwa na mtu wa serikali ujue kiburi kenye itakuwa. Wachaneni hivi vigifta vya mavi. Ati gifta fulani ameenda. Hebu tuweke music. Ui, kwani nimefinya wapi jamani? Nimefinya wapi kwa hii simu seriously? Yaani mutafute kazi mufanye. Mukuje munigift hapa. Thank you Kanana. Kamara, thank you. Muende kazi, musipoenda kazi hamtakuwa na wivu. Mutabaki mkiwatch watu online. Mupo. Watu wananichungulia na masudo zao sahii walikuwa majina zingine. Sahii wananichungulia wakiishi mwingine sijui barabara. Hey! Musikuja kuniletea. Mimi ni celebrity. Mupo. Ucelebrity yangu imenicost a lot. Sahii Punisher unanichungulia, unajiita Diamond na bado utajiita mpaka Davido. Niliwaambia TikTok, ukitoroka mtu mchungulie na akaunti yake vile mimi huwachungulia akaunti yake. Na bado msinilete, by the way. Tuende nalo. Toma, kuna makaratasi. Kwani ujienjoy maisha yako? Watu wangapi wamesoma wenye wanakaanga pale archives? Mimi ni mtu naenda embassy hivi napewa. By the time nimefikia pale sipewi visa. Mimi nishakuwa citizen. Watu wangapi naonanga wamekaa pale archives? Kwani mtu mmoja ndiye alinitongoza hapa kutoka Kenya, huyo ndiye alikuwa wa mwisho na wa kwanza. Wewe wacha kutusi mtu mwenye anajielewa. Nyinyi mnaona huyu mtu ni wazimu. How I pay my bills? How nakaa aje hii nyumba? Usifikirie gift ni kila kitu, wewe fikiria vitu ya online. Nishakuwa citizen. Si jana mkuona? Juzi, ilikuwa juzi ama ilikuwa lini? Hamkuona? Mimi sasa ni automatic. Akina Amanda walikuwa nasema sitawahi pata makazi. Mimi siolewi. Sasa mimi ni mtu wa kusafiri US, UK, kila kitu. Nikishaona 2027 ni mtu fulani ameingia kwa kiti. Thank you, sorry, thank you darling. So, kazi ya mtu ni let down ati nikose lazima nijienjoy. Alafu nyota ya mtu itabaki kuwa nyota ya mtu. Mi sio lazima ati niolewe kama watu wengine ndio nifanikiwe. Unaona ule Mungu nakwanga nimesifu Mungu peke yake. But watu online wasikuja kunifanya nikatae Mungu nikuje niwasifu. Hiyo nayo mtasahau. Mimi ni mtu watu wamenidharau hapa long. Mara sijui upate makaratasi. Finally jana nimeenda pale wakasema Geoffrey nga. I was like, unaharakisha vitu. Mimi sio ule mtu hivi. Guys, Mungu akisema ni wewe, ni wewe. Huwezi tetea Mungu. Usitetee binadamu. Binadamu wanaweza kugeuka usiku. Si ndio wamenigeuka sasa hivi wananichungulia, wanajiita. Wengine wanajiita hapa. Ai. Msiteke ule Mungu mwenye alinitoa Kenya ndio Mungu ananilinda Germany. Mungu mwenye amenilinda hii TikTok peke yangu.
Ndio Mungu anaendelea kunipigania. Wekeni, sometimes God is the best. Unaona pale kwa mlango sina kwamba nimeweka Bible hata kama ni kadogo. Sasa wananichungulia na jicho la kumanina. Sasa mko hapo mnanichungulia na jicho la kumanina. Hati gifta gifta. Gifta my nyash. Mbona niweke wimbo moja hapa yenye inani cha niweke hata ya kuruka mpaka nirukie jirani. Mi nimepigwa vita na kina nani? Hey, guys, wacha nichenjui hata mimi.
使用 Remitly 汇款至国内亲友信任的网点，下载 Remitly 应用程序。
Sahii mnanichungulia mnajiita Nyakerario. Sahii mnajiita majina zingine. Hello.
Yes, baby.
Hi dear.
How you doing, bro? Dada, I love you.
I'm doing good, darling.
Yeah.
So, abantu batete nche bantumeka but yes ese karo ebintu bigotomu mbali gontomera.
Yeah.
Ing'o.
Ninkoroche, nimbaroche, nimbaroche. Ane nimbaroche.
Tobarochi. Bagontumeka kere ngaki ati nchu sitapanda gesti ya mtu kuanzia leo.
Geoffrey kanini?
Eli nikae turaifu twangu. Nikikosa gift narara na bila.
Sasa meanwhile, oh my God, you look so beautiful.
Mimi kuna kitu imekuja hapa dakika moja. Mimi wa thank you darling. God bless you. Wacha niangalie hapa. Kuna kitu imekuja hapa. Wacha ni Oh, endeleeni kuongea, kuna kitu naangalia hapa.
Meanwhile, unakaa vizuri sana. Aya, tuongee na nani? VH Sheila sasa, mambo?
Poa, niko poa kwaje?
Mi niko salama pia.
Mimi bado labda tena, hebu enda angalia vizuri my dear.
Niko sawa pia. I hope so unaendelea poa.
Nikameze siku ingine nimeona ka.
Poa huko.
Hata mi niko salama by the way. Yeah. Baridi ndio mingi. Pole.
Yeah.
Yeah.
Miss K, uko aje mwana uyu?
Eh, mbuyande ng'enderete buya.
Abantu bantamire mpaka natigarire zero.
Batige natore na naye naande naye tinigugutiga.
Ah, gokonyora kende kwa twachira ibiri.
Omaete naigwete bobe nachiete ase omonto ori nkaigwa bobe kanga nakwete kere gento.
Ai mbit manya gaki. But iri pingini.
Lakini to kumi.
Toko. Mbite niko poa.
Geoffrey, tunatengeneza mtoto wetu lini?
Yeah.
Mtoto ukikuja kama ukuje tutombane tunatembeza tunatengeneza naye wama.
Nakuja ninasija. Hebu angalia imeenda, imeniambia hebu confirm.
Yaani ewa
Sasa enda ununue bia ya 2 3 weeks. Ulewe 3 weeks. Alewe 3 weeks tu awacharaze.
Nani amemkasirisha by the way?
Ndio hiyo. Mumecharazwe. Geoffrey hey Doris amekasirika kwa sababu tunafaa kutombana New York tutengeneze tunasija ya atu, si eti tunakuja, tunasija. Geoffrey, hiyo pesa patia madhe. Mi sitaki ukunywe, nataka upee madhe. Unaniulia watoto ukikunywa, unaua watoto wangu.
kwani ime take time ama?
Takataka. No, iko si ndio hiyo?
Si nimekwambia usitume yenye iko na picha.
Angalia WhatsApp, angalia WhatsApp inakwambia, hebu angalia WhatsApp.
Oh.
Iko hiyo hapo ndile. Kwani jamani hamna network? Mtoto wangu na Geoffrey tutamficha for 2 years. Lazima mulipe ndio mumuone, hamtamuona.
Tutamuficha, sio mtoto kaswende kama wana bengi wangu tutaficha.
Mi Uhui, mimi wai hapo sasa.
Halo.
Hapo sasa.
Yeah, hatutaki, tunaficha tu.
Hapo sasa kabisa.
Si lazima tufiche, tunaficha, tunaficha kama mbaki bangi bangi bangi.
Ah, inabidi. Ala, hatutaki watu wajue hapa.
Ah, imefika my dear. Thank you.
Hebu patia madhe, hiyo ni ya madhe, sio yako. Nataki kuona meno zako unacheka hapa kumani na nyoko hii.
Alafu guys, mniambie watu wamenitoroka. Hakuna kutorokwa hii TikTok. Alafu watu mniambie wamenitoroka.
Akijofi uko da.
Nitaruka mpaka hii nyumba nibomoe.
Si waende, waende wakiendanga, sisi tuko
Si tuko,
Geoffrey Jana nilikwambia.
wakina, sisi tuko, sisi tuko ground, waende
Geoffrey tuko, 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 tuko hapa.
Injana neatero mwana minto ngotuma mpaka
wakienda
Ah, kite
kerambauti.
kabisa.
na tore iga iga tuko chako kwa
Na
Ya tuko hapa, tobe iga, tuko hapa, tuko hapa
chila gete. Iga iga.
kokwanyora naita kuwa nsukumere omwana ominto.
Ngo ngukobekera chila chiri bakire.
kabisa. Mm.
Bakira.
Mbona ah. Mimi woi, wacha nikwambie. Big up. Big up my dear.
Thank
You know,
Thank you so much.
you. Hebu nione vitu nataka kuona.
God bless
Unajua sijaona vitu nataka kuona leo.
you. Nimeanguka.
No, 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 hapa kuna vitu hapo.
Wewe koma, nimevaa suruali.
Geoffrey,
Ati nimevaa hapo. Si ya lazima upause. You have to pause for money.
Hao wengine wananichungulia hapo chini, kazi yao ni kucomment.
Yeah, mnachungulia nini? Huyu si bwana yenu, wachanani na bwana yangu kumanena. Mwende huko.
Ukienda huko wana comment vibaya.
Mwende mchungulie bwana, endeni mchungulie Big Daddy.
Ukifungua huku sahii wanakuja kujifanya wazuri.
Takata. No, hakuna kitu ya kuona hapa, sio yenu. Endeni muone ya Big Daddy.
Mbite, nili appreciate, nitakupigia picha soon vitu zikienda vizuri.
Mm. Hii sio mali ya umma.
Umetumiwa ya kutosha na Minwoi.
Hapana, wewe nitumie.
Akiwa umecheka sana. Minwoi labda ametuma ya
Tunauza hizi, hebu kuja tuuze hizi, tunauza hizi.
Ametuma kama ile.
Oh, okay.
Tunauza hizi, tunauza hizi.
Yeah. And I appreciate, si unajua.
Sisi tu wasipokuje kusumbua wadosi.
Alafu ati madosi wamenitoroka. Mbitesi hayuko US.
Wakwenda. Si tuko.
Miniwali hayuko US, Msikia hayuko US.
Watoroke wakimbie, sisi tuko.
Hebu nikuongezee.
Kwani hao walizaliwa wapi? Au watu wenye wananitoroka walizaliwa wapi?
hii yuko.
Akijofi itakutomba.
Mimi moi yuko, mi niko, alafu nini sasa?
Itakutomba. Tuko.
Tuko hapo, tuko hapa.
Hapo sasa.
Waende wakiendanga.
Tu, wakienda wakienda, kwani si kabisa.
Kwani ni kesho? Na wasirudi, waende wafike salama.
Mwenyewe comment section wanauliza mtoto mgani na mgani.
Watu. Na ndio sasa ile nafanyanga vitu zangu chini ya maji. Yaani wananiongojea sasa ile niko downfall ndio wanaanza kunibully.
Wakwende huko. Na next time una share live, hata kama niko job naenda kwa choo, tunacharaza mikundu na tunatuma M-Pesa. Hatutumi TikTok gift ndio tuibiwe 60%.
Yaona tena.
Tunatuma M-Pesa.
Baby, baby. Wacha nikudansie by the way kwa hiyo picha
And this
Wanaulizia mtoto mgani umesema mtoto wa nani na nani, comment section wanataka.
yako.
mtoto ni yangu na Geoffrey tunazaa.
Ah,
This year ishi tunawaletea mtoto.
Si hata mimi nataka kuacha maneno ya ugei.
acha Geoffrey.
Hapana, usiwache.
Eh?
Mimi nataka tu mimba.
Mimi nitanunua neti na
Hiyo ingine utaendelea nayo.
Believe.
ufanye harusi.
Angalia vile ni kasupu.
Believe, wacha kuniambia hivyo.
Angalia lips zake.
Na unaona kabisa vile napigwa vita.
Hebu angalia lips zake. Ala. Wacha kuzilamba.
But leo tutajipaka mafuta Tutajipaka mafuta my dear.
Wacha kuzilamba.
Nimepata.
Huyu Geoffrey akikuzalisha sio mtoto atakuwa supu. Ala. Huyu mtoto atafichwa kama bangi. Lazima afichwe.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Wala mimi mtoto wangu sitaki akuja kuteseka. Acha nikuambie mimi ni woi, hata kama uko US. Sitaki siku moja mtoto wangu akuja kuteseka vile nimeteseka hii kwa Isma hapo.
Hawezi teseka. Kwanza we unapatia milionea mimba, mtoto atatesekaje?
Shida ni kipara, mtu ako na kipara
Mtoi
We ni kipara.
mtajiri.
hizi wewe, wewe venye unakaa good looking.
We ni kipara.
Nini ingine?
Ami sitaki kipara. Na mjue MC Chris.
Nini ingine?
MC Chris ameprotect territory yake. Geoffrey, utanipea mimba utapigwa na MC Chris.
Hapana, tutatinyana threesome.
Oh, hapo sasa. Yeah. Hapo sasa.
Mwenye anarusha mishale
Nisikae leo kwa watu aki na huyu mzikae mi unibamba but yeye achaujua. Yeye ako chuo, ako university zingine.
Eh, niko poa, niko poa kabisa.
Unafikiria atakubali? Hebu
Unaonaga vile wanaonaga
Kabisa,
tumuite, hebu hey,
anasukuma mahali because
kabisa,
comment section.
anasoma.
Hebu iteni MC Chris hapa tuone kama
kabisa, kabisa,
Thank you.
atakubali threesome.
kabisa, kabisa.
Atakubali, hawezi kubali, lakini wacha comment section, ambieni MC wenu akuja hapa, kuna threesome proposal. Je, Geoffrey si utatusiwe? Geoffrey, hizo lips zako nikizipata nitaweka kinembe yangu hapo ni ende up and down up and
WhatsApp mnitumie nayo ni serious. Kwani mnanitoroka mpaka nipige nduru peke yangu?
apiga nduru.
Celebrity mom, how are you?
Sasa huyu ni nani? Nani huyu?
Si ni WhatsApp ama ni nani?
Nani huyu ana?
Jana tulikuwa na yeye mahali.
Mulikuwa wapi?
Hapana, nishajua. Pale kwenda umenitoka.
Mulikuwa wapi?
Ah, unajua kurevo the same na mwenye najua.
Oh, mulikuwa wapi? Mulikuwa wapi? Mulikuwa wapi?
Tulikuwa mahali tukumbuki hata mimi kwenye tulikuwa.
Mulikuwa wapi? Schaffhausen. Wo seid ihr geworden?
Umekuja Kenya lini? Kwani lazima niende Kenya? Kwani hiyo majuu nimekaa Kenya 25 years niliomoka.
Kabisa. Ongeza volume.
Ai,
Halo.
Adama kuna nikremu.
Sawa, hapo sasa ni nini ingine? Wataongea nini? Waongee nini? Wataongea nini?
Wacha nikwambie mimi watu wa Kenya ni kama wanakuanga kungoja ndio mtombane ama wakutombe.
Mimi siwezi mimi nazaa mtoto wa Geoffrey.
Yeah.
Kama ana benta anaweza jaa kaswende, anaweza zaa kwa kaswende.
Na hii ni wakati Johnson, by the way
Mimi nashika mimba ya Geoffrey, msinipange, msitaki mimba zenu.
Jason alini surprise by the way. Thank you so much.
Ala na bado usijali bro, ndakusurprise.
Yeah, hakuna mtu kunitoroka haki.
Ndakusurprise. Don't worry.
Katoto ketu katakuwa kamaringo kanapanda private jet.
Wacha nikuambie ukweli kabisa
Guys,
Eh, shika ya Geoffrey, hana co-wife.
Jason. Mimi utusi hao watu nione kama watarudi back. Si ati na watusi ati waende, warudi back pale tulikuwepo. Hawakunipata nikiwa na amani.
the comeback is coming back.
Hakuna pali unaenda,
The comeback is coming back.
Tutazaa Mkisii na msitupange.
The comeback, hey,
warudi back pali tulikuwepo.
the comeback is coming back. One, I'm telling you, it's coming back.
Thank you. Kama Miska alikuwa ameenda but si amerudi.
Yeah, nimerudi sasa. Sasa mtasema nini? Ngoja mtaniona.
Alafu watu waniambie simalizi nyumba, nyumba naimaliza hata chini ya maji bila nyinyi kujua.
Atamaliza kabisa. Ngojeni muone.
Na ilikuwa expensive,
Mwande.
Jana hiyo nyumba ni expensive haki.
ilikuwa very expensive.
Wacha tu mamangu at least hajawahi kaa maisha expensive long time.
Yeah, tena sana
Mi sina mtoi, lazima nitengeneze mate kitu.
kabisa. Ah, kabisa.
Mamangu atoke kwa matope alafu aingie kwa kitu kama hii, hata watu wanamtembelea huko watakuwa nasema hii
Lazima mazee.
Yeah.
from zero to this.
Rags.
No, it's going actually from 0 to 100. 100 kabisa. I'm telling you.
Nitakuta guys, wacha niwaambie siku na nani Kenya tunaenda kutoka Nairobi watu kama gari 50 kuenda kuchungulia tu tupikiwe hata supu barabara, hata mimi ndio nitaitengeneza hapo mpaka ikiingia kwetu. Hata hao watu majirani watastuka. Best TV sasa, uliendanga wapi na wewe baidia? Kuna kutorokana hapa. Chaba chaba gani? Na nimeposti mpaka watu wakiona.
Hey Base, how you doing Base?
Hata mi ndio nimemuona, mi nilikuwa nafikiria hata yeye alikuwa amepotea.
She's all right.
Huyu ni nani alikuja akanyamaza hapa na sio gifta akiserious? Nani nimewafollow hao wengine, mnaweza shuka nipandishe base because yeye ni gifter. Wewe ni mtu wa kuja kunichungulia seriously. Huyu Sasa tena ni nani? Mi hata siwaelewi.
Geoffrey, nilikuwa najaribu kuona kama I can send you something. Tap tap inakataa. I don't know what's going on with tap tap.
Hey, base.
Inakataa, mi najua.
Tap tap inakataa. Mi sijui. I don't know but lakini utapata by the end of the day.
Wacha hata ikatae. Best TV, wacha nikuweke hapa.
Sawa.
Ui, nani ametoa nani mini woi? Amepigiwa na chali yake.
Geoffrey,
Yeah.
tap tap ikirudi utakuja kuona message yangu leo, lakini imekataa. I don't know what is going on.
Ah, itarudi my dear, usijali. Si unajua tumekuwa January ndio tumeingia February.
Lakini that has nothing to do with my bank account. Sijui kwa nini.
Sijui imefanya nini kutoka hapo yu. We gari umenyamaza hapo chini. Kwa nini unitumie gift ama unitumie pesa? Nitakuwa na sauti wakati wa kutuma gift uko hapa. Thank you. Amushuki hapa kama mnasupport.
Geoffrey, si unipe tu hii mimba umeni promise one year imeisha. Si unipe hii mimba tumalizane.
I'm not a moderator, wewe koma.
Najua mi ni moderator, na mi ni moderator mzuri, siangushangi watu.
Eh, uangushangi kabisa my dear.
Mimi siangushangi watu. Nakujanga tu hapa kuona Makena.
But usiende ukatombwa na mtu mwingine ukageuka
Nani? Wewe ulienda ukatombana huko, ulitomba Steve Nice, wacha kuniletea.
Nilikuwa na makasiriko.
Haya, makasiriko imeisha. Sasa nikukuta umetomba mtu tu, nitakutandika.
We, alafu kitu nimegundua akimini mimi unacheza na hao wa Kenya alafu wanakutumika, mimi sitaki.
Ya wako wajinga, si ndio maana nilikwambia hiyo mimba tunashika hii mimba. Nikuje, unataka nikuje?
Kucha, si unajua come bite.
Enda, enda mambo.
2 weeks, nikupee 2 weeks notice. Official TikTok, hebu mchukue note. 2 weeks naenda Berlin.
By the way,
Utanipeleka KitKat.
We nani boss, nikwambie
Utanipeleka KitKat.
By the way, Minwoi adanganyi, atakuja, atakuja. Huyo najua.
Utanipeleka KitKat. Nataka tuende KitKat.
Birifu umerudi na we rani ya jamani. Sasa kusema kweli wewe ukuje unitumie roses alafu nikupembeleze hapa.
Angalia Geoffrey, utanipeleka KitKat. Tunaenda KitKat.
Koma.
Kwanza muulize Geoffrey akubali.
Kuja
Okay, na ninahepa na mimba yako, narudisha mimba yako Seattle.
Kwenda na
Ndio unicharazange, atashinda hapa kinicha.
hapa watu watasema umeenda kusaa soko.
Atanicharaza.
Mimi najua.
Ah, watasema Minuoi amehepa na mimba ya Geoffrey. Geoffrey atakuwa na makasiriko.
Sahii wacha guys wote niwaambie.
Sasa nikuulize Geoffrey, huyu mtoto ngoja, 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 ngoja.
Hata mimi mkae kitu sahii nimejituma.
Huyu mtoto anazaliwa Germany, Kenya ama America? Cause ujue huyu mtoto sahii ako na citizenship tatu.
Ai, mtoto wangu aenda kupewa passport ya Jomo Kenyatta Airport. Seriously.
Okay, so anazaliwa hapa ama Germany?
Mtoto akizaliwa Germany atapewa automatic passport ya Ujerumani because mimi
Hata huku sasa unataka azaliwe America ama Germany?
akizaliwa US atapewa automatic ya US.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie, wacha nikwambie Geoffrey.
Cause yeah,
Wacha mtu huyu azaliwe US. US akizaliwa atapata benefits zote kabisa.
cause bado atakuwa na citizenship ya Germany.
Kabisa kabisa kabisa
Alafu na ajue babake anakaa majuu.
Alo?
kabisa. Allah hapo sasa, Allah kabisa.
Ati baba yake Geoffrey, Geoffrey akini kizana we. Si TikTok italipuka.
M-Pesa namba 0720 4088 ni supportini hii nyumba ishe because nyumba because watu wananiburi na hii nyumba by the way.
Pin number hapo juu.
I know.
Nilisikia Boscan, nimekudivorce kumanina matako mkunduwazi.
Hata ingia si
Boscan mkunduwazi, nimekudivorce, wachana na Geoffrey takataka ya Muislamu guok. Kuja unichambe kama unataka. Boscan, wewe umechokoza Geoffrey na wewe ni bwana yangu pia, lakini lazima ulearn kushare na deputies na co-wife. Boscan, wacha kucharaza co-wife. Hata kama uko na wivu Boscan, lazima mtashare. Mimi ni property. Lakini si Boscan ananipenda. Ananipenda huyo tu Otis Jabon ananipenda.
Nawachaka tu nitukane watu alafu ananichapa tu kidogo hivi tulia. Alafu hello. Hey. Okay, bossa.
Kwa nini mlifukuza huyu Sophie?
So far, no, we didn't do that, darling. We didn't do that.
I think ni moderator alimtoa, mimi hata sijui.
She probably, no, we didn't do that.
Hey, harusi tuko nayo yao.
Geoffrey, utakuja Florida?
Nilikuwa na ni Mata alikuwa amenipigia, lazima ningechukua simu.
Ya, utakuja Florida kusalimia madhe.
Nikuje ache na vile nimepigana mpaka nipewe hii citizen. Kupigana 7 years ndio upewe citizen is not easy.
Moi uende huko umuone ama aje.
Naenda in 2 weeks naenda. Pesha napigia na Geoffrey baadaye naenda.
Geoffrey, by the way, wacha nikuambie, mimi hii akisema kitu atafanya. I swear to God, I swear to God.
Si sasa itabidi niende nitoe hizi makucha niache maneno ya ushoga.
Ah, kaa nazo. Kwanza enda tutaenda tuende spa, tuweke Nagalac, the same Nagalac.
Tukienda mimi na wewe tutafukuzwa, watasema hawa ni akina nani wanatombana hivi, ni kama wanaenda mbinguni.
Tunaweka wakitufukuza tunawachapa na tunaenda.
Tutafukuzwa kwa milango.
Tunawatandika, wakitufukuza tunawatandika na tunaenda. Wajipange.
Ongojea dakika moja. Mchawi unanichungulia, unanifuata, hauchoki. Taka taka ya kumanina, unafikiria nini?
Pow. Yes.
Mchawi unanifuata bado, hauna lolote kumanina.
Ongeza volume. Mwambie. Yes.
Nimekuona hapo hata kama hujaandika. Mchawi ibilisi, ibilisi aliyetombwa ako na mafuti kama ya paka. Toxic that thing. Kumbuka rombosa, fuck you.
Paka chakula na vudhi.
Chokora ati mwanaume but kumbe ni shetani. Toka taka. Unafikiria tina bado? Natumiwa pesa ukiwa na nyota yako ni nyota yako. Halo? Wewe baki hapo ukinona nona kama nguruwe mpaka uanze kutembea kwa barabara usiku na mnane.
Mwambie.
Ongojea mini nipanuliwe screen. Nipanue screen guys. Mtu unajipanua aje?
Jifinye.
Siku hizi nimekaa
Kwa nini ulitoa moderator weko Manina?
Jason ametoroka. Akipidi alileta hii TikTok. Karibu nifikirie wewe utakuja kunisoma matako. Wa haki huyu msichana ananibisa. Umefanya mpaka ametoroka vitu tuna. Wa haki huyu
Umewacha. Okay.
guys wa mimi mwenyewe amenistop nikati what's going on? Kusema ukweli hata
Bora bora mmetingisha kila mtu. It is what it is.
yeye anatikisa ananistua ni nini iko chini.
Mko sawa, mko sawa. Mi ita nilifikiria ni American Today.
Hebu tafuteni Jason yake tumwambie ilikuwa nini.
Mko na tabia.
Nisikae hapana, wacha kucheka wakati amevaa Valentine na si ati uko Valentine.
Valentine unajua is in another way.
We, nimeona sometimes utakuja kuua watu hapa, wacha na ujinga unafanya.
Ala, akijiji.
Guys, cheers, huyu atafanya tena thing. Guys, atadasi. Mimi nimefanya natikisa matako hapa, kumbe na huyu ananistua mistuko.
Si tunatengeneza mtoto wetu.
Hiyo si inaitwa American Today.
Ataitwa JJ.
American Today.
Amefanya watu wenye walikuwa hapa wabado wamekimbia wenyewe kwake.
Nini huyu miti ana sound kama Roach? Huyu misi ana sound kama Roach. Kwa nini ana
No, mi si, no, mi ni Miss KK ule mmoja.
Huyu ni Miss K ule mmoja mwenye mnajua akinona.
Unanijua. Ule mmoja unanijua.
Miss KK tunatengeneza mtoto wetu. Sasa hii ni foreplay, msitupange.
Kabisa, kabisa. Na mi nataka mtengeneze na mi ndakuwa kwa baby shower ama aje.
But wewe umetustua kusema ukweli bini woi.
Shit.
Mimi mwenyewe. Tatu lero otostoile.
Si ni wewe ndio ulianza. Angalia hata ka Geoffrey kanakuanga sexy eh?
Huyu ni nani?
I don't know. Timanya ti.
Minwoi na nani na Geoffrey, you make a good match. Mtu huyo akitokelezea hivyo.
Ati mtoile.
Mimi nikishika mimba ya Geoffrey, akinipea
Obama
Eh,
hiyo mimba alini promise,
koroche kingechoka saini kurwa ne vita
eh.
naenda kuficha.
nchebweka.
Naenda kuficha ndiye ateseke.
Mtaonyesha hapa TikTok. Huyo ndio mtoto wa kwanza wa TikTok.
Naenda kuficha.
TikTok baby.
Simpei.
Unajua mi watu wengine wanafikirianga sijawahi saa. Wacha nipate mwenye anataka kunisaidia.
Eh,
Wacha na wengine udawatia mimba alafu wanatoa toa.
eh,
Ah, unaongelea Sandra.
ah, ah.
Ala,
Lakini mimi mwenyewe anataka hiyo mimba yako. Sasa simpatie.
Kwani wewe unataka drama?
ni supu. Si ni supu, kwani ni kesho?
Kwani ni kesho? Amesema 2 weeks anakuja huko. Nini ingine Geoffrey?
Wacha nipigie.
Kwanza Geoffrey, sasa nikikuja tunatengeneza live, si ndio? Si tunaenda live.
Yeah.
Yeah. Yeah. Tutatengeneza huyo mtoto live because nyinyi ndio mtalipa. Ni mtoto wenu. Mtalipa.
Watalipa. Wacha niwekee ex wangu by the way, usikilize kwenye huko.
Yeah. Mweke anguke anguke.
This is your song.
Hebu ni order pombe. Siwezi enda kwa gari sasa. Hebu ni order.
Wakuja hapa wanichungulie. Share the screen. Tap tap. Jamani mi kwani mi watu wenye mnaniwatchingi hakuna mwenye ananitumia hata universe seriously. Mlinigeuka hata lion hakuna.
This is what I'm talking about. You know what? Yeah. Yeah, they will understand one day. You know what? When you do good to somebody, you know they cannot do for you every fucking time. Munataka tu kuona mtu aende chini. But guess what? We rising up. I'ma tell you folks, yeah, folk, yeah.
Thank you. Thank you. Si tumeingia February, wacha waone vile nikianza sikunywi pombe, ninacheza game zangu, watu wanatoka from nowhere. Mimi Doni umenifuata ya kuchoka. Wachana na mimi, we ni baba mzee. Unapigana na Geoffrey serious, Geoffrey mwenye mdogo amejituma mpaka akajikuta Germany. Kwa nini unakuja kunifuatafuata? Umenifuata kwa magifta wangu wote, nikanyamaza. Sikubloki, but wachana na mimi, niko na maisha, niko na maisha. Hapana, hao watu hapana. Tida. Mi sijui kwa nini unifuatafuata.
Let me tell you something. Saa zingine wanatakanga tu kuona tu mtu hivyo alafu wakuone chini umeanguka chini. No, you're gonna rise up. You're gonna rise up. I swear to God. I promise you. Uta rise up.
Hawataki
Kabisa.
国内 亲友信Remitly 应用程序。
mtareti, my dear. Si unakumbuka hata juzi kuna pale ulikuwa unaongea, alafu nikauliza akina Magida, hii mnafanya vibaya, hata nani Miskae anawaambia ukweli, but hata ka ongoje niwekee huyo setani hapa Miskae ndio tuongee. Wacha ni trust me. Kwanza wacha tukuje hapa. Okay guys, wacha niwaambie hivi, tunaanza hapa. Miskae, wacha niwafundishe. Father Seila,
Sema, niko hapa.
Father Seila, unmute ndio niwafundishe who I am.
Yeah. Waambie.
It is what it is. It is what it is. E 2026, y'all gotta feel.
Hii ni 2026, hakuna kupembelezana.
Hakuna ile kitu.
Hai.
It is what it is. How you feel, it is what it is.
Ebu enda ukihesabu ukipata umetuma guest kwa nini?
Isi 2025. Uh-uh.
Kwa Nyakwari mata fucking wewe.
Shit. Yo.
Niliwaambia hakuna, ni time ya to go down.
It is what it is. Wenye
Unatumia mtu mwenye akutumii gift seriously, si wewe ndio utumia kina watu wengine. Kwa nini unanifuata fuata? Kusema ukweli, kwa nini mwanaume ananifuata fuata? Kwani niko na nyota gani ananifuata hivi? Anataka kunitomba mkundu.
Si basi akuwe blogger. What is?
Hi Rax, Raxi, Raxi, hebu rudi hapa, hebu panda guest.
What is? Shit.
Mi sahii sidili na watu wenye wananifuata wenye wachielewi.
Shit, if you want to be a blogger, do it. I don't give a motherfucking rat's ass that you.
Raxi ama Raxi ndio mi bado naendelea kukunywa. Ona, halafu sasa mi niendelea kufocus na Don seriously. Rax, thank you. Niliwaambia mimi lazima nipewe gift by fire by force. Mi sio kama Doni mwenye nitaongojea magifta wa Geoffrey nienda kuwa text inbox wanitumie pesa.
That one right there is an asshole though. I'll tell you that one though.
Ndio na oh, ndio naamka okay.
Shit.
Unajua hiyo time tulikuwa tunakunywa kabisa tukiwa na nyinyi, but mliniacha bado mmenipata niko mlevi. But guys, wacha niwaambie, usiongojee magifta wangu uende wa text inbox uanze kuwaibia pesa. Mimi usiniletee my dear. Wewe tuma virozi zako na uchirudishe na matako yako. Hebu pandisha birifu, nimeona birifu hapa na kina Chero. Mafra huko hatupandisi watu wanauza maandasi. Fungua refu yako ufocus na watu wa maandasi. Unafaa nini hapa? Ndio ukuje uchukue watu wananitumia pesa. Mimi msiniletee. Sasa nimekuwa na kiburi kile hadi mtu hawezi. Ai, kwani nimepata tena pesa ingine? Wewe usinipigie koma. Sichukui simu tena. Ametuma shilingi moja, it's okay. So at least mimi niko tu sawa guys. Wacha nipigane mwenyewe, takataka kucha nichungulie.
26 warten bei der Vosco.
Ama hakuna kupigiana mtu akiwa live. Wachaneni ujinga. Wacha kunisumbua kwa masimu zangu. Sichukui simu yoyote nikiwa live. Hata mamangu namwambia sichukui simu. Hiyo ni kunikula akili, siwezi. Hii ni kazi yangu, lazima niheshimu kazi yangu.
Attack Lebo Black, acha nisome hiyo comment guys. Unajua mimi nawasomea comment zote. Ndio maana napenda hii comment section. Kuna mtu anasema Black Label iko na yogurt. Kama pombe za Kenya zingekuwa na chakula, saa hii singekuwa na kidney stones. Kama ingekuwa na chakula, juu ingekuwa inaingia kwa tumbo. Chrome iko na mrenda.
Guys, mimi nimelewa. Hizo za Kenya ni fake na wewe, pombe ya majuu iko na kila kitu.
Iko na mrenda. Sawa, acha niendelee kusoma. Amarula iko na maziwa. Inaweza amini.
Inakuanga maziwa.
Guarana iko na maharagwe. Ah, really?
Guys, wacha nipigie mtu ataniletea food hapa.
Beer in Kenya is not same na bia za Germany. Ndio maana ni shilingi 2. Ndio maana za Germany.
Natamani hiyo mara.
Ndio maana Konyagi iko na mokimo.
Na nyinyi kuliko nipigie simu si.
Bia iko na Brufen. Ai. Ah, talala. Mungu mmoja nyinyi, nisiaiona mtu anaomba tena unga. Kuanzia kila leo, kila mtu kila shai kunywa busa eh. Black Label iko na rosa. Na
Sasa wacha niende nipike chakula ingine hapo. Ndio niende.
Busa iko na ugali. Busa yenyewe si ni ugali, unaongeza tu unga unaweka kwa jiko.
Uipike simu tu.
Huyo anaboa kuchekacheka. Next, swipe to the next kabla sijakutuma. Kingfisher iko na panty remover. Kai.
Wacha nijaribu kujitia nguvu peke yangu bila mtu nione.
Jitie nguvu.
So, wacha niende ni jaribu kujipikia nione.
At least ukule upate kitu ya kukula.
Jitie nguvu. Kwani siku hizi kujitia nguvu ni kukula?
Yeah.
At least yeah, upate nguvu. Ukiwa na umekula chakula unapata nguvu.
Domi. Kwa hivyo wale wanaimbaga Mungu nitie nguvu ni chakula tu ndio hawana.
Wako nayo nijua wakuli. Kuna vitu mbili tofauti.
Napenda Geoffrey juu ako na stress lakini hakosi kula.
Lexi anasema watu walimnyang'anya magifters wake sasa. Taki maneno ya Wakenya.
Oh, mimi sitaki maneno ya kucheza na Wakenya tena, wananinyang'anya ukiona. Acha niweke.
Lakini tunataka tuende gym lini?
Ah,
Na mnifollow kwa hii account guys, thank you.
Watu hata wanifikishe 300.
Oh, amekaa njaa sana na chifusiku.
Geoffrey, hiyo ni mkombero.
Pilipili hoho.
Oh. Wanawake wasione hii, wataitumia kama dildo.
Labda wao sio.
Ah, mi sikunywangi kusaa. Very mi sikunywangi kusaa.
Tangu nisikie kuna mtu hii TikTok alianguka kwa masufuria juu ya nini ya kunyonga, na alikuwa ananyonga na kisu.
Guy,
Mwogopo wa Kenya.
hiyo ni noma. Kwani alikuwa na makali.
Aliamua nataka
Pika. Ungesema kweli Geoffrey, napika maharagwe ndio hii
hiyo ni
maharagwe.
Mara ya mkebe
oh, labda nilikuwa nafikiria ni pombe kuna maharagwe.
soda.
Already siko na sisaiva ni kuosha.
Ati si unapenda maharagwe.
Mi hupenda mi sikulangi nyama.
Mtu anasema eti utaara ushangae.
Acha niwaambie kitu. Ukikuwa kwa guest alafu usome comment section, it is more sweet. Walai. Comment section.
Hawa ni wazimu tupu, hawa wanakuanga wamelewa wote. Hakuna mtu mwenye hata kama ni pastor hapa conversation anakuwa wamelewa.
Alafu ujue wengi ni wale maitas wako wana commenting.
Wanaongoja kitu waone kitu ndio waanze kuchangia.
Wanakuongojea saa ile uko down, wajifanya ati sio wao, but wanaenda wanajiita mpaka motoni.
Muthoni left.
Waendelee kujiita, watajiita.
Kuna mtu amesema
Utasikia mwanamke ako hapa na watch na amejiita Makori.
Wewe ni mrembo.
Makori ni wanaume. Wacheni vitu ya uongo hapa kudanganya watu. Huyu mnanichungulia hapo mnajiita Makori.
eti anapenda maharagwe lakini hapendi roskoko.
Kuna watu wengine wako personal hapa.
Umeona hiyo comment tu?
Watu wako personal, eh. Nimeona hapa sio anaitwa nani?
Eti anapenda maharagwe lakini hapendi roskoko.
Sheria na sheria Shosho.
Roskoko siapelekea wanaume wanduti wako Nairobi ama? Kwanza sema aniletee na dini kila mtu.
Okay, Mom Charlotte.
Serious. Mtu usi hamtakangi kuona hata huyu mtu ni gay seriously.
Kuna comment sitasoma. Endelea.
Kwa nini mnaforce mtu kitu kenye ni kama uniforce nikule nyama na staki?
Watu.
Wasichana wenye wananiwatch wanakuforce kitu. Wow. Mimi najua mpaka magifta wenye kabisa wamekuwa close na mimi. Wananiforce kabisa tutakutombeza. Taki maneno
Geoffrey.
Whatever is happening in this conversation, you know I'm a moderator but I will not mute you guys. Ama kwa block. Eh? Wacha tu mtu entertain.
pia watanikasirisha hata mimi nimechoka.
Geoffrey yako na nyege.
Mtu entertain mpaka mchoke. Eh?
Kila saa unaambiwa, hey, fanya hivi fanya hivi, hati because ya gift. Ndio nikuje niwatombe mushike mimba haraka haraka nishindwe nitaambia watu nini online nishashikisha mimba.
Mtoto akililia wembe mpe.
Nimpe usiku niko straight, mchana niko gay. How?
Takuwa multipurpose.
Yaani ukuwe tu na msimamo mmoja, wewe ni gay ni gay. Wacha kusema tena umegeuka umekuwa straight.
Ah,
Ni kama wale watu wanatombanga machokora Nairobi usiku, but mchana wakiwaona wanasema ona ile chokora mama. Si ni kama nani huyu wa US alikuja. Ah, sitaki kusema.
Usitaje jina, usitaje jina.
Sitaki hata kusema.
Ati na mtu amesema unafika menopause na uitwi baba nani?
Hujui mwanamke mwanaume afikangi menopause hata akiwa na wanoani ataweka mimba.
Watakuacha watombe kabisa ya
Ai.
Si watombi hata mungoje aje. Never.
And comment section.
Mtu ulikuwa kabisa kabisa, sio kwa ubaya, ulikuwa kabisa unadili na machali. Kugeuka is not easy haraka haraka.
Na wanawake wanakuanga scanners. Nakwambia wamesema mpaka hajavaa boxer.
Sasa si wakuja wanifarize hii. Hii ni mapi nimevaa ama ni nini serious Peter? Hii sio boxer ama
Hey, vulika.
mimi msiniletee break ya mstari. By the time napika vitu ni kama na mix, nione vile zitakuwa. Napika kamoja kabisa.
Geoffrey pika sumu.
Napika tu vitu za kumix because at least
Usisahau kuweka chlorine.
naweka mpaka ndania mpaka spinach ya Germany.
Weka chlorine na Omo ndio isafishe tumbo.
Mi sijui vile itatext ama itakuwa wazimu bro. By the way, nayo sielewi itakuwa aje. Hata nijaribu.
Kuna mtu amesema uko na stock ya dania.
Eh, niko nayo by the way mingi. Because sasa hii chakula ya kwenda kununua nje kitambo ifike na sio poa cha nini mnanichekelea hivi, mimi hata sielewi. Peter, I'm doing good without this magifta. Sasa tunikaanga tu napiga mastori zangu kuliko kwenda kucheza na akina, sitaki kusema, it's okay. Wacha ni bakingi ule Geoffrey wa kupiga mastori na furahisha peke yake. Nimechoka hii maneno yako kusurura kwa watu. Ah, sitaweka
Umesahau kupandisha boxer. Ndio wajua
sitaweka sikio. Wacha ni kama niweke githeri ndani.
Na uko na mashete kwa nyumba.
Mashete ni nini?
Panga.
Hii sio panga, ni kisu. Guys, wacha
Eti panga. Leo
Wacha ni mute huyu mtu wa kazi. Wewe mtu wa kazi, watu wenu wako nayo. Nenda tafuta kazi pia.
Na ndio wako na mashida mingi, watu wanadanganya watu hapa eti mambo ya kazi.
Ndio sema mtu ameandika ati hiyo kinyasa inangojea social worker apandishe.
Si analipwa, si analipwa.
Yanalipwa na serikali. Yanalipwa na serikali.
Yaani kuna watu wako na evil mind, hakuna kitu mtu anafikiria.
Hata sijaicheka hivi, wacha tu nicheke hata kama nitaumia, lakini acha nicheke. Nikomezeshe mko na wazimu.
Hiyo mwingine ananiuliza eti Domi muulize atafaint saa ngapi? Yeah.
Ati nitafenti saa ngapi watakuwa ama
Ni watu wananiuliza eti
ni fenti ndio online wakuja kunitangaza huyu ana fenti.
Kukuanika vizuri.
Ah, wachana na hao. Wacha nichukue maruka zangu huku juu.
Mimi naona mwingine anakutusi hapa chini.
Sasa ananitusi na mimi napokea mambo.
Nani?
Bwana huyu ananitusi, si anatafuta ufame. Si anatafuta kuwa famous, but hawezi kuwa famous juu ya wivu.
Eti wanataka ufreni ndio waibe kamera.
Yenye walinunua. Watu
Walinunua wapi? Unajua hiyo kamera nani alinunua? Hata sisi.
Niliona video ya
ni watu mtu anaongea hivyo asifu mtu alitoa kitu ununue.
Niliona video ya Geoffrey akisema kwa microphone akiongea kama pastor, testing testing testing.
Alikuwa na connect ya ishiki hiyo siku, unakumbuka hiyo kesi ana connect. Sasa ni asiye ni aje, unajua ni kutupima, anatupima eti anaweka Geoffrey comedy.
Unajua, wacha nikwambie hizo vitu si ati ni vile sijui kuconnect, but vitu zote ziko.
Si uko na social worker?
Huyo hataki kujua shida yako, yeye amepewa kazi ya kuja kuangalia ukiwa mgonjwa hivi.
Na sasa leo ati ajui umefaint saa ngapi?
Kuna kwenye nafinyanga ama niwaonyeshe ndio mjue, ndio anajua niko.
Ama Geoffrey nikuulize, na ukifaint ukilala?
Ah, si ati na fainti ile ufainti bila kuamka. Mi ufainti but nitaamka baadaye hata kama nikiwa peke yangu. Nile nakauka tu one week like one hour tu. But baadaye nikiamka kazi yangu itakuwa mbali. Haitakuwa ile yenye ilikuwa.
Ah, bro, tutaongea mwingine, wacha nifanye kitu kingine.
Vita. Mimi mtu nakuanga na sitaki kukwambia hapo, alafu watu wakuje kunianika.
Yes.
Nakuanga na hii ugonjwa long, hata nikiwa mtoto mdogo. Hakuna mtu ajui, mabeste wangu wote wenye tunakuanga na wao.
Lakini Geoffrey, fanya ukuje Kenya haraka, hatutaki ukuje ukuwa mzee.
Nikuje Kenya, mkuje majuu, mko na akili.
Ati not no, no, I'm making fun. Kwani mwanangi akiniimbia Baby Shark dududu, hata leo alikuwa ananiimbia. This is my friend, we do all kind of jokes, bro.
Wachana na hao. Si wewe ndio umesema comments ni wazuri, wacha basi wa comment, alafu baadaye uanze kuniambia nimetusiwa.
Patia freedom, bora tu asitusiane ati wa make too fun because they are making fun.
Niko sawa, si nimeamka
I can see them enjoying their life.
Lazima tuongee ongee, sio lazima kila saa mimi tap tap the screen share the live. Hao watu wanafaa kufanya hiyo ni wale wenye wanataka tu, hawataki kuonea hata magifta huruma. Wajue huyu gifta leo hana, wao wanajua tu wako nao. Nimeweka pilipili mingi, sijui ni kitu gani naweza mix guys. Nimeweka pilipili moja ama niweke githeri ndani.
Ilienda wapi? Hiyo ilienda wapi? I was sick. Si Geoffrey alikujaka akawaambia na hamkuamini. Geoffrey knows everything. Ai? Wataka kunichamba pia mimi. I told you I had kidney.
Ni ile wanafikiria ulikuwa poa, wajui kama ulikuwa down.
I told you I had kidney stones. Yeah, but I'm recovering.
Ulikuwa mgonjwa guys. Niliwaambia wakafikiria ni jokes.
Mwingine aliniambia nipatie sehemu telezi ndio nipone. Comment section nini?
Iko na pilipili kali pita, sijui niongeze nini.
Na uwachi.
Hi, Geoffrey. Hi, John, Stacy, Lucy, Sheila. Oh, no, Funiko, hello.
Hi darling, uko aje?
Papa, my love.
Hey, pilipili ni kali. Hii itanifanya nianze kuhara. Mi naweza mix mpaka mchele ndani by the way. Ama wacha nitoe nichemshe viazi ndio nisimwage ndani. Mi najua kujitreat. Imekuwa na pilipili mingi. Acha niweke maji ya kuchemsha tu viazi, kuchemsha tu, si ati ama nisichemshe zikiwa hivi bila kuchonga.
Jeffrey, chunga usikule hiyo ikiwa mbichi.
Najuanga unaweka tu. Wacha nisiweke sikiwa bila kuoshwa.
Unaweza amua kuikatakata kama nyanya ukule.
Bila Wacha nisiweke sichemke tu. But wacha nisiweke tu. Hivi
Jones,
hivi.
uko aje John?
Aha, niko poa.
Mtu wako ndio huyu anapika, our own chef from Germany.
Ah, Geoffrey anakuanga pro kabisa wa kupika. But ameka leo ameweka pilipili mob.
Kamre, kamrembo ketu, acha nikapatie jina leo. Kuanzia leo unaitwa Cinderella.
Nani?
Wewe. Si uliniita Baby Shark? Good.
Basi nifanye nikuimbie wimbo zako. Peter, wacha nikuambie, mi si ati ni mbaya, ni vile hawa watu wana ni pretenders my friends. Peter, mi wacha nikuambie, mi ni Mungu tu niweka.
Nice name, right? I know, right? Cinderella.
Peter, alafu kuna mtu alisema Cinderella aliendanga wapi?
Si ndio huyu ako hapa anapika.
Ah, Cinderella wa huyu Muganda huyu mwenye alikuwa sijui kwa guest.
Tuko na wawili saa hii. Kuna wewe wa Germany na wa Uganda.
Huyu wa Uganda ni kama aliisha, alichoka.
Eh, huyu wa Germany, huyu wa Germany ako sawa kabisa.
Hawa jamani, anajua kujitambua. Mi nikikosa TikTok hapa ni tena niuse mkundu kwenye najua. Pita huku huwezi lala njaa. Tena nihangaishe matako yangu bora nipate kusurvive. Sasa nitafanya gift wa toroko, unatafuta solution nyingine. Angalia hii chakula nimepika haraka haraka,
Confidence everybody needs in this world. Ni mbaya.
hata kama iko na pilipili, wacha nijikaze. Hii tumbo inataka food.
Umesema Cinderella umeniambia wewe huwezi kaa njaa. Bora uko na boot inabeba kila kitu.
Ah. Sasa Peter, wacha nikuulize, mtu ako na kuma anaweza kaa njaa serious?
Eh, haiwezi kaa.
Viazi bado haijaiva, iko kwa jiko, nimeonja kidogo. Mi mtu mwenye Peter nafanya mpaka mtu anatoka US kuja.
Ushai guys, ukiwahi enda kwa mtu ama upatie mtu nafasi ya kukupikia mtu anaonja onja kwanza nyama ya nini, kwanza nyama hii ya furaha kitambo hivi inakuanga moja kwa mboga. Unatafuta nyama unakosa. Kwanza ukiwa na usingizi alafu umeamka unatafuta nyama tu unazungusha ndani ya vidole ndani ya bakuli yote hakuna nyama, unaona kama ni wewe umezikula. Huyu Geoffrey anaweza kufanyia hivi, anaonja yote.
Nisipokula mna complain, nikikula mna complain.
Unaenda kupika sufuria wewe mtu. Haki ya Mungu.
Hapana, nimebakisha, nitamix, nitazichonga sasa ile zimeiva.
Hata mzungu alitoroka juu ya kuonja onja hivi, apati chakula kwa sahani.
Wazungu hawapendangi chakula.
Lakini Geoffrey ungemix hiyo maragwe na at least something, at least rice ama kitu ingine.
Sasa siwezi kula rice. Si ati rice hakuna.
Amepika dania, amepika dania ndio vegetables, dania ndio greens.
Unaona huko juu kuna marais huko juu, unaona hizo marais matomato vitu siko.
Ama at least greens.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.